Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Upendo wa Kweli, siku ya leo nataka tuangazie kitu fulani ambacho ni muhimu sana. Tunazungumzia hasa upande wa lugha za upendo ambazo unaweza kumuonyesha mwenzi wako ya kwamba okay, unampenda, unatamani jinsi yake. Niko na mwenzi wangu, lakini kile ninachofanya kuonyesha kama nampenda ni kama asemi asante, kama hawezi kutambua kile ambacho nafanya au ku appreciate ama kukubali kile ambacho ninakuwa nafanya. Siku nataka tuangalie hizi lugha. Ziko lugha tano za upendo ambazo zinatofautiana baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo ukitambua ni lugha hii, unaweza ukaacha kutumia zile lugha nyingine. Lakini kwa ufupi ni kwamba mara nyingi zile lugha ambazo tuko nazo ndio tunapenda tuwafanyie wengine, lakini kila mmoja na lugha yake. Anaweza kuwa na lugha moja ama mbili. Okay, tuendelee. Lugha ya kwanza ni words of affirmation ama maneno ya kukubali au kumfariji mtu. Yale maneno anapenda kusifiwa, words of affirmation, kutambua hicho kifanya. Kwa mwingine ndio lugha yake ya upendo, kumwambia hiyo anaona unampenda sana kwa sababu ndio lugha yake. Kwa hiyo ukicheza na lugha ya mtu inakusaidia kujua huyu mtendee nini, lakini pia nisimtendee kitu gani. Kinachomfanya aguse. Vingine unaweza ukafanya, lakini kile ambacho kinagusa moja kwa moja kwenye kengele ya moyo wake ni jambo hilo. Kwa hiyo unaweza kumtendea. Hii ni kwa watu wote, maanake hata kwa watoto. Sio kwenye swala la upendo kwa maana ya mapenzi, ni upendo kwa maana ya ujumla wake. Lakini kitu kingine ni kuna mtu mwingine lugha yake ya upendo ni acts of service, inamaanisha huduma, kupenda kusaidiwa, kama na deki, kama anafanya kazi fulani, vile unavyomsaidia ndio lugha yake ya upendo. Sasa kuna mwingine ukifanya hiyo sio lugha yake ya upendo, kwa hiyo anaona kama unambuguzi. Sasa natamani msaidie kitu fulani kama unambuguzi, kama unamuingilia majukumu yake. Lakini kuna mwingine ukimsaidia ndio lugha yake, kwa hiyo anagundua okay, huyu ananijali na ananipenda. Kwa hiyo ndio lugha ya upendo. Kwa hiyo ukitambua unajua nimfanyie kitu gani, kwamba hii ndio lugha yake. Kwa hiyo unakuwa unajaribu kugundua ninapofanya kitu gani inaonekana gani, kwa anaonekanaje kama anakubali kile kitu kinamgusa vipi, ndio lugha yake. Na mtu anaweza kuwa na lugha moja ama mbili. Kwa hiyo ukijaribu jambo hilo inaweza kusaidia kutatua tatizo lako na kujua ya kwamba unafika wapi katika hizi hatua. Jambo jingine ni zawadi. Sio kila mmoja wa zawadi ni lugha yake. Kuna mwingine zawadi sio lugha yake ya upendo kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafanya alafu akuta kitu anakigawa, au ukaleta zawadi ukakuta anaitupa, au ukaleta zawadi akaifanya kitu kingine tofauti. Kwa ndio lugha yake ya upendo ni tofauti na hiyo. Kwa hiyo ambaye yeye ni lugha yake ya upendo ukimletea zawadi ana appreciate. Kwa hiyo anaonekana anafurahi kile kitu hata kama ni kidogo kiasi gani, atazungumza, atacheka, atakukumbusha kama kipindi fulani ulifanya hivi, ulifanya hivi. Yaani anakumbuka kile kitu na kilikuwa kidogo, ulikichukulia kama ni kitu ambacho ni kidogo sana, lakini kimekuja kuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo ndio lugha yake ya upendo. Kwa hiyo kupokea zawadi ndio lugha. Kwa hiyo ukijua lugha ya mtu ni vizuri na unacheza na ile lugha yake, finish. Yaani ukifanya hiyo umemaliza. Na lugha nyingine ni ya muda, quality time. Namaanisha kwamba unatumia muda wa, anapenda kutumia, anapenda kuspend time outing, talking, chatting, ndio lugha yake. Yaani ukifanya hiyo anakuwa na wa maana sana, hata kama hauko na pesa, hauko na kitu cha maana, hauko na mvuto mkubwa. Yeye ndio lugha yake. Kwa hiyo anapenda kuspend time na wewe, kuongea muda, kutoka. Yaani ndio lugha yake, yaani ndio lugha yake na ndio upendo wake. Kwa hiyo unaweza ukajiingiza gharama kununua zawadi ama kumsaidia ama kumsifia, lakini si lugha yake. Kwa hiyo tambua hiyo ndio lugha yake. Lakini pia lugha nyingine ya muhimu ni lugha ya kugusana, physical touch. Hii ni lugha ambayo mtu anakuwa nayo, na lugha hii ni mtu anapenda kugusana, kukumbatiana, hugging, kissing, sex, hivyo tendo la ndoa ndio lugha yake. Inakuta ndio kipaumbele chake cha kwanza. Ndio ukifanya hivyo ni kama unapenda, ni ndio lugha yake. Sasa kwa watu ambao sio ndoa, niwape caution ya kwamba kuna lugha za upendo nyingine hauwezi ukazitumia kwenye mahusiano ya kawaida. Zina madhara makubwa. Achana na magonjwa, achana na mimba na nini.
Lakini zina madhara makubwa kama mtu ndio lugha yake na ukaja kuongelea mfano mtu physical touch, ambapo moja wapo kuna hugging, kuna tendo la ndoa na vingine. Ukifanya hicho kitu maana yake umemturn, umemchana sehemu fulani ya maisha yake, hisia zako. Ukija kuja kuna madhara yanaweza yakatokea hapo mbele in case yote ikitokea ambacho sio sahihi. Lakini mkienda positive it's right, but remember kwamba it is not right socially, sio nzuri, lakini kiimani sio nzuri kwa dini zote. Hairuhusiwi, kwa hiyo ni kosa mbele za Mungu. Yeah. Kwa ni vitu vya kuzingatia. Yeah. Kwa mfano, na ukitaka kujua unaweza kuangalia anachopenda kukufanyia, lakini ukitaka kujua pia unaweza